At-tauba wajibatun, toba ni lazima, min kulli dhambi, kwa kila nini? Kwa kila dhambi. Fa in kanat al-ma'siyah baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, na ikiwa mtu amefanya maasi ambayo yanaambatana au yanafungamana kati ya mja na nani? Na Allah. La tata'allaku bihaqi adami, maasi ambayo hayafungamani na haki ya mwanadamu. Falaha thalathatu shuruti, kuna mashariti matatu ya nini hapo? Ya toba. Narudia tena, fa in kanat almasiya, ikiwa mtu katenda makosa madhambi, baina al-abdi wa baina Allah, lakini kosa ile alilofanya ni la kwake yeye mja na nani? Alihusiana na mwanadamu, maana hakumtendea mwanadamu ile kosa, mfano kama vile kumuibia au kufanyaje, mfano hajatoa zaka, kosa lake na mja yeye na Allah, kapata hela ya zaka na hakuweza kutoa, zimefikia kalima. Anasema la tata'allaqu bihaqi adami, lakini haki hiyo haifungamani na nini? Na haki ya nani? Ya mwanadamu. Falaha thalathatu shurut, bila shaka masharti mangapi hapo? Matatu. Ndio wengine wakaongeza wakasema masharti hapo manne. Hapo mangapi? Manne. Ilikuwa haikufungamana na haki ya mwanadamu, masharti hapo manne. Hapa ikaanza la kwanza, ahaduhuma, sharti la kwanza la toba ni lipi? Ayuqli'a anil ma'siya, ajivue na yale ambayo maasi ambayo amefanyaje, ameyafanya. Lakini tunasema la kwanza kabisa ni al-iqraru, kukiri. La kwanza ni kufanyaje? Kukiri kwamba umetenda nini? Umetenda kosa. La kwanza ni ukiri kwamba umefanya kosa. Baada hapo unafuatia mengine, kwa kujivua kutokana na maasi. Lakini pia yeye kataja la pili hapa, anasema ambalo la tatu, ayandama ala fi'liha, ajute. Anajuta vipi sha? Vipi anajuta? Ajute vipi? Ala fi'liha, juu ya nini alilofanya. Wathalithu, la mwisho la tatu ambalo ndo la ngapi? Linakuwa la nne, tukianza na kwanza ya kukiri. Ayazima, azimie, alla yauda ilaiha abadan, asirudie dhambi hiyo milele.